Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa kwenye peji ya Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi kusema kwamba sasa hivi mziki wa Nigeria Marekani unapigwa kama vile wako Nigeria.
Yani unapigwa tu kama hawa wasanii wa Nigeria kama vile ni raia wa Marekani tu, yani unapigwa tu kawaida kwamba ni wasanii wetu hawa, tupromote cha kwetu.
Sasa Mange Kimambi bwana kaanza kwanza kwa kuposti hapa video, ambayo inamuonesha msanii huyu au star huyu wa Marekani akifanya mazoezi ya kuimba, lakini alikuwa anasikiliza pia pale anasikiliza ngoma za Nigeria.
Okay. Okay.
Tuangalie hapo video hiyo kwa ufupi ambayo Mange Kimambi kaweza kuiposti.
In my bed, there's a meeting in my bed.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia hiyo video, Mange Kimambi akaja akasema kwamba hivi wa Nigeria ni wachawi ama hivi mnajua mziki wa Kinigeria ume break out worldwide? Yani siamini. Anasema hivi mnajua kuna siku nilikuwa nasikiliza station kubwa ya redio hapa Los Angeles ambayo inaitwa KIIS. Anasema wakapiga nyimbo ya Kinigeria, ilibidi nipaki gari kwanza. What? Anasema hivi mnajua sasa hivi hapa Marekani nyimbo za Nigeria zinapigwa tu kawaida. Yaani kama tu anapiga nyimbo za Drake au nyimbo za mtu mwingine star hapa Marekani. Kama hii video ni star tu wa Marekani anafanya mazoezi, yuko anasikiliza mziki wa Nigeria. Yaani siku hizi mara nyingi sana naona hata kwenye jarida la The Shade Room wanaposti sana video za watu wa Marekani wanacheza nyimbo za Kinigeria. Uwe, na sisi tufanyeje jamani mziki wetu uweze ku break out? Tufanye nini?
Ufike huko. Bora Mange anakumbuka kwamba yeye ni Mtanzania. Inabidi afight kwa ajili ya kitu cha Tanzania. Afight kwa ajili ya muziki wa Tanzania. Ndio maana kwamba tufanye nini na sisi tuweze kufanania kama hao wa Marekani.
Kweli.
Tufanye nini na sisi muziki wetu tuweze kufika mbali. Wana East Africa wote inabidi tunapokaa kwenye kikao tukae tujadili, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi. Tuseme jamani, muziki wetu na sisi tunataka ufike kule mbali, tunafanyeje? Sio anatokea tu mmoja ndo anapush, anajitahidi kupush muziki. Inabidi wote tujitahidi, tufanye hivyo, tuweze kufika mbali zaidi kimataifa.
Huyu hapa Kalima Story akaja akasema kwamba hapa Bongo tunadanganyana sana na mziki wa madongo tu. Alafu mtu anakwambia mimi ni msanii mkubwa na upeleka mziki wangu mbali kweli.
Kwamba yeye ni msanii mkubwa,
Anasema kwamba hapa Bongo ni furu kudanganyana.
Madongo mengi. Yaani useme tu Tanzania, mtu akishatoa hata kawimbo kamoja kakahiti, ametoa na msanii mkubwa, kakatembea, anaanza kuja kinachofuata ni madongo.
Vichambo. Miziki mitatu zinazofuata.
Mtaniweza nini nyie? Bado machoko, mimi ndo kiboko yenu. Yani sasa ile unajikuta uendelei, yani watu wanasema sasa huyu juzi katoa ngoma imefika mbali, na huyu anakuja na ma hip hop anaanza kutukandia. Sasa namna gani tena jamani?
Namna gani hapa?
Kwa hiyo inabidi sometimes madongo yaache, tufanye kazi.
Sasa kwamba na mitusi tu, yani mziki kusikiliza mpaka unaona aibu. Anasema kwamba mbele za watu mnakimbiana kabisa kwa matusi yanayoimbwa.
Ni hatari sasa hivi. Nyimbo za bongo siku hizi ni hatari mno.
Kwa sababu kwamba alafu wanajiita wasanii nambari 1 Afrika. Sijui ni Afrika ya Buza? Unasema kwamba wanataka Drake aposti anasikiliza magodoro yamerowekwa maji kweli? Mwingine sasa kwamba yani ni vichekesho tu. Kwa sababu kwamba basi upeleke wewe mziki. Kwa sababu kwamba si tunakesha popo.
Kuna kulala.
Si tunakesha popo.
Tokesha po. Tokesha po.
Sasa kwamba wewe ni mmoja kati ya watu wanaoshusha mziki wa bongo kwa kuweka utimu wenye chuki, Karma Story.
Kwa inabidi uache.
Kwa sababu kwamba mziki wa USA una matusi pia na ndio unawaingizia pesa, huku bongo kidogo tu mnataka waimbe sijui nyimbo za usia. Huyu mwingine sawa kwamba kitendo cha kukwambia mwingine anajifanya ameufikisha mziki mbali tayari ni shari. Anasema Buda jaribu na yeye. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi umeongea point sana, ila kwa vile wewe ni kichwa maji mzee wa punyeto, muda wote unawaza kumsema Diamond tu. Kalima Story.
Yani naye kautangaza kwa kiasi chake. Diamond lazima apewe sifa yake Kalima Story na sio kumpondea kila siku. Kwa sababu kwamba Kalima Story well said, Diamond anaicheat hii system kwa muda, anaiba views na subscribers, ananunua views milioni 50 mpaka milioni 100 views ili apate kuchaguliwa kugombea tuzo. Anasema na alikuwa anafanya matamasha na apate endorsement kirahisi, na vile vile aonekane kama Wizkid, Burna Boy, Davido. Wakati akienda kwenye streams zake anapitwa mara milioni na hao wakina Davido na wasanii wa kawaida sana kama wakina Rema, Yemi Alade, plus pia anawanunulia wasanii wake wale anaorudisha pesa kupitia show, kwamba plus pia anawanunulia wasanii wake wale wanaorudisha pesa kupitia show ili wakuze brand ya Wasafi, na pia ili magazeti kwamba ili awe ni mageti, sijui maana gani, wasanii wengine wasipate opportunity ya tuzo. Anawazibia njia kina Harmonize, kina Alikiba na etc. Mwambie Harmonize kama anataka apate nafasi ya kuchaguliwa kugombea tuzo, inabidi na yeye achiti vizuri, yani kama Sadala boost views zifike milioni 50 mpaka 70, ili na sisi Konde Gang tuendelee tukaichukue BET next year.
Kwa hiyo akasema kwamba Mondi ana cheat sana, ananunua milioni 50, milioni ngapi?
Kwamba views za Harmonize ni milioni 10 10 anazonunua, lakini Diamond yeye ni wa kimataifa ni 50 70.
Diamond 70. Sasa ni ngoma gani? Ngoma zenyewe za milioni 70 hizo ngapi? Si ni chache tu kwa Diamond, afu kiangazi zimekaa muda mrefu sana.
Huyu mwingine anasema kwamba wala sio wachawi Mange Kimambi wa Nigeria, ni wanaimba bwana. Hawa wetu ni vichefuchefu kidimbu yenyewe, hawazipigi Tanzanian song. Anasema wanaimba kila mtu mapiano tu, bora basi ziwe mapiano sasa zinatokea kwamba bora basi ziwe amapiano sasa zinatokea kinyesi mtupu. Anasema yani hatujui kuimba ise, hata live band hatujui kuimba. Sasa sijui tunafanya sisi mziki gani ise. Kwa sababu kwamba tufanye mziki gani huu amapiano ama? Anasema tatizo wa bongo hatujui kukuza vya kwetu. Anasema ikijaga trending ya wa Nigeria na sisi tunajifanya ni wa Nigeria, ikijaga trending ya South Africa na sisi tunajifanya wa South Africa. Huwa hatujui kusimama na cha kwetu kabisa.
Siku zote sisi tunatembea na upepo. AY alikuwa kwenye kipindi, alikuwa ni Big Sunday, akasema kwamba unajua sisi wa Tanzania tunashindwa kukuza cha kwetu. Sasa kama mnakuwa mnabadilika badilika, leo imekuja staili hii mnaiga, inakuja hii mnaiga, lini mtathamini cha kwenu na kuweza kufika mbali zaidi? Kila huyu hapa msanii mkubwa ambaye unatakiwa ufanye kazi au promote muziki wako wa Kibongo Flava uweze kufika mbali, ndio unakuwa msanii labda unakuwa una dunk dunk. Leo umeona Nigeria wanakuja na mtindo fulani, wewe unapita nao. Umeona South Africa, sasa lini mtakuza wa kwenu? Kwa wanalalamika sana baadhi ya wasanii, inabidi tubaki njia kuu.